100 akafukuza watu 10,000. Alafu Mungu. Lakini kama hawatatii, kuanzia mstari wa 13.
13 Biblia inasema hivi, inasema samahani, inasema mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri ili msiwe watumwa wao, nami nimeivunja miti ya kongwe lenu nikawaendesha kwenda sawasawa.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio. Twende.
Lakini msiponisikiza wala hamtaki kufanya maagizo hayo yote,
If you will disobey. Twende.
nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikiwa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitawaamrisha kuje juu yenu mtisho, hata kifua kikuu na homa, hata kifua kikuu na homa.
Ndio. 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 Twende. Twende. Soma verse 18.
18 nasema tena itakuwa baada ya hayo hamtaki kusikiza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara saba,
Naam. Ndio. So kama hawatasikia, Mungu atawaadhibu how many times?
7 times.
7 times. Endelea.
Endelea kusema hivi, ndipo nitawaadhibu zaidi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu
Ndio. Naam. Naam. Then kitu kingine atafanya, atavunja kiburi cha uwezo wa the pride of their power.
wao.
Pride. Atavunja pride. Endelea.
Nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma na nchi yenu kuwa kama shaba, na nguvu zenu mtazitumia bure.
Ndio. Ndio. Mstari wa 22.
22 Biblia inasema hivi, nami nitaleta wanyama wakali kati yenu,
Ndio. Alafu amesema ataleta wanyama wild.
wakali beast,
Alisema akitii ataleta wild beast, lakini alisema wasipotii ataleta wild beast.
wanyama au wild beast.
So wild beast katika Bible prophecy tumesema ni hiki kingdoms. So wild beast, wild manake zitakuwa ni pagan kingdoms. Mungu ataleta pagan kingdoms ama ataleta watu wa mataifa ili waweze kutawala taifa la Israeli.
La Israeli.
La Israeli. Kwa hivyo hapa tuliulizwa for how long will the thing, maanake paganism, hawa wanyama, for how long will they continue to tread both the host and the sanctuary?
Horse and the sanctuary.
So hii swali inamaanisha Israeli walikuwa wametii ama Israeli walikuwa wamedisobey?
Walikuwa wamedisobey.
Walikuwa wamedisobey, ndio maana mtakatifu anauliza ambaye ni Gabriel anauliza Yesu for how long, because washa disobey.
Au
Sasa kwa sababu washa disobey, let us see hizi beasts ama kingdoms ambazo zilikuwa zije kwa Israeli. Kwanza Jeremia chapter 50 verse number 17. Jeremia 50 verse number 17.
Yeremia 17.
Now, jikaze upate kunielewa, kunishika hata kama ni mambo mawili matatu. Naelewa mambo yanapoingia kwa hesabu inakuwa ngumu, haswa kama kula ugali lunch. Hesabu ingiangi, hesabu na chemistry ama physics ingiangi vizuri, lakini jitahidi tu unipate mambo madogo. Twende.
Yeremia 50 mstari wa 17 Biblia inasema hivi, Israeli ni kondoo aliyetawanywa,
Ndio. Israeli ni kondoo aliyefanya nini?
aliyetawanywa,
Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Na Mungu alisema kama hawatamtii atawatawanya. Kwa hivyo inamaanisha tayari Israeli hawajatii Mungu.
atawatawanya.
Kwa hivyo ameshafanya nini? Amewatawanya. Alafu ndio
Endelea kusema, simba wamewafukuza mbali
ati simba wamewafukuza katika unabii.
mbali,
Simba ni mfalme gani?
mfalme wa
Ni mfalme gani simba?
Babeli
Babeli. Lakini tumeambiwa simba wamemfukuzia, simba wamemfukuzia.
wamemfukuzia mbali mbali,
Kwa hiyo si mmoja, ni wangapi?
Babeli.
Kwa hivyo simba ni Babeli. Mwingine ambaye anasimamia simba Asiria. Haya, ninajibu hapo. Maliza.
Inasema hivi, kwanza mfalme wa Ashuru amemla,
Ndio. Kwanza mfalme wa Ashuru amemula,
na mwisho Nebukadneza huyo mfalme wa Babeli amemvunja mifupa yake.
na mwisho Nebukadneza mfalme wa Babeli.
Wa Babeli.
Kwa hivyo simba ndio mnyama wa kwanza. Wa kwanza alikuwa anaitwa Asiria. Wa pili alikuwa anaitwa Babylon. Hosea 13 mstari wa 6. Hosea 13 verse number 6. Kwa hivyo the moment tutaona hizi pieces zimeanza kuchukua wana wa Israeli, tujue kwamba the children of Israel walikuwa wamedisobey, ndio maana. Twende.
Inasema hivi, kwa kadri ya malisho yao na kwa kadri hiyo hiyo walishiba na moyo wao ukatukuka, ndiyo sababu wamenisahau mimi.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Twende.
Basi nimekuwa kama simba kwao.
So Mungu anasema, Mungu mwenyewe anasema amekuwa kama simba kwa wana wa nani? Na simba ni ufalme gani?
Waisraeli, Waashuru na Babeli.
Assyria and Babylon. Twende.
Kama chui nitavizia njiani,
So kama chui Mungu atavizia njia.
njiani.
Chui ni ufalme gani katika unabii? Chui, leopard. Greece. So hapa kuna Greece. Greece. Alafu tuendelee.
Inaendelea kusema, nitakutana nao kama dubu,
Ndio. Nitakutana nao kama nani?
kama dubu.
Dubu ni ufalme gani katika Biblia?
Wajemi na
Medes
Medo-Persia.
and Persians. Endelea.
Aliyenyang'anywa watoto wake, nami nitararua nyama ya mioyo yao, na huku nitawala kama simba, huyo mnyama mkali atawararua.
Ndio. Aha. Aha. Kwa hivyo anasema pia kuna mnyama mkali.
Mkali,
Kuna mnyama mkali ama mnyama wa kutisha ama an undescriptive beast.
mkali.
Danieli alishinda kumpatia nini?
Jibu
Kumpatia jina, akasema ni mnyama wa kutisha.
wakutii
Huyo mnyama wa kutisha ilikuwa ni mfalme gani? Babylon ya Roma. So kutumia haya mataifa ambayo ni ya kipagani, Mungu anaenda kutrade the host and the sanctuary. Lakini swali imeulizwa, for how long?
leo
Wacha tuthibitishe ya kwamba kwa kweli haya mataifa yalikusudiwa kufanya kazi ya Mungu kwa kutrade down the children of Israel. So Mungu alikuwa anawatumia ili kuweza kupunish wana wa Israeli, na kama kwa kweli watareform, Mungu angeweza kufanya nini? Kuwarudisha. So hiyo kupunish ndio tunasema scattering. Na kama watareform warudi kwa Mungu ndio tunaita gathering.
gathering,
So inamaanisha at the beginning it is scattering, anawascatter all over the world. And then at the end anafanya kitu ambacho inaitwa anakusanya watu wake.
gathering.
Sasa wacha tu establish ya kwamba kweli haya mataifa yalitumika na Mungu kwa ajili ya kuwapunish wana wa Israeli ama kutread down. So tuliambia for how long the gaining and transgression will tread
Underfoot.
underfoot. Naomba unisomee Isaiah chapter 10 verse number 5. Nisomee Biblia ya Kiingereza. Isaya 10 mstari wake ni wa 5. Biblia ya Kiingereza.
Isaya 10
10 mstari wake ni wa 5. Isaya 10 mstari wake ni wa 5. Na establish alafu hesabu tutaenda baadaye. Amsha yule jamaa pale nyuma. Sijui kwa nini analala saa hii. Amsha jirani yako, angalia kama analala, amsha yule. Angalia jirani yako. Umemuona vizuri? Lazima uwe your brothers keeper, muamshe.
ipa
Shetani asije akamweza. Haya, twende.
inasema Isaya 10 mstari wake ni wa 5.
Ndio. Naam.
O Asiria, Assyria, Assyria,
O Assyria, O Assyria, ehe.
The rod of mine anger,
The rod of my So Mungu ako na anger juu ya Israeli na anatumia Assyria as his rod, as his rod.
mine anger, Israel, rod, And the staff in their hand in is my indignation.
Twende. And the staff in my hand.
Ameandika there.
Ehe.
And is my indignation.
Ndio. Maliza.
And the staff in their hand is my indignation.
Twende.
I will send him against an hypocritical nation,
I will send him upon an hypocritical nation, the nation that is professing and really transgressing God's commandment. Twende.
and against the people of my wrath will I give him a chance to take the spoil and to take the prey and to tread them down like the mire of the street.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. So Assyria will do what? Will tread down the host and the sanctuary.
So,
And the question is, for how long?
how long?
For how long? For how long? Umeona? So what we will do, tuone ni for how long, tutakuja kuangalia Assyria from when waliscatter God's people. Hapo ndio itakuwa our starting point.
Point.
And then tuone mwisho wakati Mungu anafanya gathering. So kipindi ambacho kiko katikati yao ndio kinajibu for how long? For how long. So kitu ya kwanza, Mungu alikuwa amesema ya kwamba atawapunish for 7 times, itakujia baadaye. And then two, the pride of their power.
Wow.
Atavunja pride of their power. Now we have to ask ourselves, the pride of the power of Israel ilikuwa ni kitu gani? Their pride. Walikuwa wanajisifu katika jambo gani? Naomba nisomee 1 Samuel 8. 1 Samuel 8 verse number 1. 1 Samuel 8 verse number 1. 1 Samuel 8 verse number 1.
Nasema hivi, hata Samueli alipokuwa mzee,
Now, hata Samueli alipokuwa mzee,
aliwafanya wanawe waamuzi juu ya Israeli.
ndio,
Na jina la mwana mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu.
Ndio, ndio,
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote
aha, ndio, ehe, ehe, ndio, ndio. Ati mfalme awaamue kama mataifa. So walitaka nini?
yote. Mfalme.
Walitaka mfalme. Endelea.
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli aliposema, tupe mfalme atuamue.
Ehe, ehe, ehe,
Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe,
ndio, ehe. Wakukataa wewe Samueli kwa kuitisha mfalme, twende.
bali wamenikataa mimi, Mungu
Bali wamemkataa nani? So taifa la Israeli, their pride ilifaa iwe ndani ya Mungu, lakini sasa wamekataa Mungu, wanataka kuchaguliwa mfalme.
ya Mungu,
Kwa hivyo inamaanisha the pride ina change kutoka kwa Mungu kuishia kwa mfalme, kwa mfalme.
mfalme kwa mfalme
Kwa hivyo the pride of the nation of Israel was about their king, their kings, their kings.
ya
Na ndio maana Yesu alipokuja alisema mimi ni Masihi, walikuwa wanatarajia kwamba atakuwa mfalme na waondoe katika utumwa wa taifa la Kiroma.
wa
So Mungu anasema atavunja their pride, atavunja their pride, atavunja. Manake hili taifa mfalme atakuja kutekwa na haya mataifa, so aondoe the pride.
yeah.
Tumeelewana hapo, si ndio? Haya. Sasa wakati taifa la Israeli Mungu anapowaambia haya maneno, Ilikuwa ni taifa moja, ilikuwa ni taifa moja.
Moja. Moja.
Wakati wa Sauli ilikuwa ni taifa moja, bado hawajaasi.
Moja.
Wakati wa Daudi ilikuwa taifa moja, bado hawajaasi.
Moja.
Wakati wa Suleimani ilikuwa taifa moja.
Moja.
Suleimani alipokufa,
Kagawanyika mara mbili.
Ikagawanyika mara mbili.
Kingdom zikagawanyika mara ngapi?
Mara mbili.
Mbili. Ziligawanyika into northern,
And southern.
Southern kingdom. Northern Kingdom ndio inaitwaje? Northern Kingdom iliitwa Samaria, iliitwa Samaria ama Israeli. Southern Kingdom iliitwa Juda. Southern Kingdom iliitwa Juda. So hii ya juu ilibakia na 10 tribes, ya chini ilibakia na 2 tribes. And on the southern side kulibakia na Judah and Benjamin, upande wa south. Upande wa juu ikachukua hizo makabila zingine 10. Upande wa chini ndio kulikuwa na the sanctuary. Upande wa chini kulikuwa na the sanctuary. Hii kisa utaisoma katika First Kings chapter 11. So what happened? Suleimani alimkosea Mungu kwa kwenda kuoa wanawake wa mataifa na akaingiza miungu ndani ya Israeli.
Wa mataifa
So Mungu akawa amekasirika sana kiasi ya kwamba alitaka kumnyang'anya ufalme kutoka mikono yake. Lakini Mungu alikuwa ameambia baba yake Daudi ya kwamba ufalme hautatoka katika nyumba ya Daudi.
Daudi Ya Daudi.
So kwa sababu ya hiyo kiapo ambayo Mungu alikuwa anafanya na Daudi, ilibidi Suleimani aendelee kutawala.
Kutawala.
Lakini Mungu akamwambia, sitakunyang'anya ufalme ukiwa hai, nitakunyang'anya ukiwa umekufa kwa mkono wa mtoto wako.
Umekufa. Wako.
So mtoto wake alikuwa anaitwa nani? Rehoboam. So Rehoboam, Suleimani alipokufa, Rehoboam akachukua ufalme kutawala Israeli. Na kwa sababu ni mtoto mdogo, alihitaji hekima aweze kusaidia vile atakavyotawala taifa la Israeli vizuri.
Vizuri.
Akaendea wazee, akawauliza wazee, nifanye aje ili niweze kutawala Israeli vizuri? Wazee wakamwambia, baba yako alikuwa ameongeza tax katika nchi ya Israeli. Kwa hivyo wewe fanya hivi, punguza tax na wewe utatawala vizuri. Akasikia na akaenda. Akaenda akatafuta watu wa rika yake. Gen Z sasa wampatie ushauri. Ameshikia ushauri wa wazee, amesema sawa. Sasa ameenda kwa Gen Z nao wamshauri. Akawauliza nifanye aje? Gen Z wakasema pandisha mahali iko wewe pandisha. Sasa alipopandisha kukawa na unrest katika taifa la Israeli, katika taifa la Israeli. So kulikuwa na Jeroboam ambaye alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya Suleimani. So huyu, hizo kabila 10 zikajitenga na zikampatia ufalme. Kwa hivyo Jeroboam akaanza kuongoza the northern kingdom, Rehoboam akaanza kuongoza the southern kingdom. Kwa hivyo zikawa zimetengana hivyo, zimesplit into two. So kwa sababu sanctuary ilikuwa south, so inamaanisha hao ambao wako north ilikuwa inabidi wanateremka up to south waende kufanya ibada into the sanctuary.
Ibada.
So huyu mfalme ambaye ni Jeroboam akaona hapana, nikiruhusu hao watu waanze kuteremka huko chini, hii ufalme wangu itaweza nyang'anywa.
Nyang'anywa.
So akafanya aje? Akachukua, akaset an idol katika Dan na Bethel. Akasema hii badala ya kwenda huko chini, sisi tufanyie ibada juu, huko juu. Wakaanza kuabudu masanamu.
Masanamu.
Na tribe ambayo iliongoza katika kuingiza watu katika ibada ya masanamu ilikuwa inaitwa tribe of Dan, tribe of Dan. Na ndio maana ukienda ilikuwa ni tribe of Dan Na Ephraim. Ndio maana ukienda Revelation, wale ambao wanatiwa muhuri hautapata Dan na hautapata Ephraim.
Na Efraim.
Waliongoza Israeli kwa ibada ya sanamu.
Sanamu.
Sanamu. Lakini Leviticus chapter 26 tulipoanzia tuliambiwa kwamba msijihadhari, usijiwekee sanamu.
Sanamu.
Sanamu. Kwa hivyo hawa washaingia katika mtego, wamejiwekea nini?
Sanamu.
Wamejiwekea sanamu. So inamaanisha walipojiwekea sanamu, basi ilibidi sasa waanziwe kutumiwa wanyama
Wakali.
Wakatumiwa Asiria. So ni nani wa kwanza ambaye ameingia katika uasi? Ni wa juu, the northern
Kingdom.
So alipoingia katika uasi, utasoma First Kings chapter 17 kuanzia na verse number 6, usiende hapo. So walipoingia katika uasi, Mungu akatuma sasa mfalme wa Asiria ambaye anaitwa Shalmanasa. Shalmanasa akaingia katika the northern kingdom, akachukua mfalme ambaye anaitwa Hoshea, akamchukua captive, akampeleka Asiria. Kwa hivyo kipindi chao cha kuwa scattered kikaanza wakati Hoshea mfalme alishikwa akapelekwa wapi? Akapelekwa katika utumwa. So mwaka ambao Hoshea anakamatwa katika historia ni 723 BC.
BC.
723 BC amekamatwa. So alipokamatwa, kwa hivyo sasa hawa wameanza kupokea fimbo. Asiria sasa ameanza kuwa fimbo katika mkono wa nani? Katika mkono wa Mungu juu ya taifa hili ambalo limekufuru na limeingiza sanamu. So meaning hawa watu kwa sababu wamekuwa splitted into the northern kingdom and the southern kingdom, inamaanisha hawa wa kiasi watapokea their pay na hawa wa kiasi watapokea their pay. So hawa watakuwa punished for how many times? Seven
Times.
Times. Hawa nao wa kiasi watapunishiwa for how many times? Seven
Times.
Times. So it means we have two types of seven times, the northern and the southern. So baada ya muda mfupi baadaye, mwaka wa 677 BC, hawa ambao walikuwa wamesalia pure nao wakaingia katika mtego. Nani aliwaingiza katika mtego? Mfalme ambaye anaitwa nani? Si hapa tumeona mfalme ambaye anaitwa Hoshea ndiye aliwapeleka katika masanamu, ndio anakuja kuchukulia captivity. Hawa chini, mfalme ambaye anawaingiza into apostasy anaitwa Manasa. Anaitwa nani? Manasa. Manasa. Hapa alikuwa Hoshea na hapa ni Manasa. Hapa tunaona the king of Assyria anakuja anamchukua. King of Assyria alikuwa anaitwa Salmanasa, na hapa Manasa naye anakuja anachukuliwa na the king of Babylon ambaye anaitwa Nebuchadnezzar.
Nebuchadnezzar.
So the captivity of the northern kingdom utaipata katika First Kings 17 verse 6. The captivity of the southern kingdom utaipata katika First Chronicle 33 kuanzia verse number 11. So you umemark these dates, si ndio?
Yeah.
This date umemark. So the question was, for how long will the paganism and papalism tread down both the host and the sanctuary? For how long? So hiyo jibu tumepata, it is for how many times? Seven Times, according to the book of Leviticus chapter 26 verse number 22.
Times.
So this is 7 prophetic years. So we need to use a principle of a day, a year principle.
So meaning we have to change these 7 prophetic years into literal days. So 7 years, one year has how many days? 360. So it is 7 times 360 days. So tunapata how many days?
25.
25, 20 days. When you use the principle of day, 1 year, so it is 25, 20 years.
20.
So these 25, 20 years, it is carrying what we call God's indignation upon his people. Why? Because they are hypocritical. Kwa sababu wako hypocrite. So 2520 is God's indignation upon his people. Na tumeona wamekuwa divided into the northern and the southern kingdom. So meaning if 723, it is the year when the 2520 commenced, it means we will take 2520, we add to negative 723, tuangalie mahali inaishi. Tunaangalia mahali inaishia. This is northern. So we need, tunataka tuangalie ni nini haswa kitafanyika at the end of 2520 years. Ni nini haswa hicho Mungu atakifanya to the end of 2520 years? Deuteronomy chapter 4 verse number 26
Inasema
to 31.
na
At the end, mwisho watakapo sasa kuwa wametumikia mataifa, mwisho sasa ni nini kitakachofanyika at the end of that? Twende.
inasema hivi, nawashuhudisha mbingu na nchi hivi leo kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi mwivukayo Yordani kuimiliki.
Naam. Ehe. Ndio. Naam.
Hamtafanya siku zenu ziwe nyingi juu yake, ila mtaangamizwa kabisa.
Ehe.
Na Bwana atawatawanya,
Ndio. So Bwana atafanya nini? Atawatawanya, scatter. So 723, what happened? It was scattered. Twende.
Bwana atawatawanya
Naam.
kati ya mataifa, nanyi mtasalia watu kidogo, hesabu yenu kati ya makabila,
Aha. Naam.
mtakapopelekwa mbali na Bwana, na huko mtatumikia miungu, kazi za mikono ya watu, miti na mawe, ambao hawaoni wala hawasikii, hawali wala hawanusi.
Naam. Aha. Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Aha.
Lakini huko kama mkimfuata Bwana Mungu wako, utampata ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote.
Ndio. Aha. Aha. Naam.
Na wakati wapo katika mashaka, ukiisha kupatwa na mambo haya yote,
Naam. Ehe. So akisha kupata na mambo haya yote, the wrath of God, akisha kupatwa na haya yote, aha.
siku za mwisho
Ati siku za kumbe, this prophecy, it is going to carry us to the end of time or the time of the end.
time,
Inatutoa hapa and then mwisho wake itakuwa ni the end of the time or the time of the end. So mwisho wa 2520 ni lazima tupeleke katika kipindi katika historia ya dunia ambacho kinaitwa the time of the end. Haya, sasa maliza.
utamrudia Bwana Mungu wako.
So at the time of the end tunaona kwamba wana wa Israeli watamrudia Bwana Mungu wao, maanake watakuwa gathered.
Mungu wako.
Umeona kitu cha Ambacho kitafanyika after there. So after there what will happen is gathering. Ni kitu gani kingine kitafanyika after 2520 years? Nisomee Jeremia 25 and verse number 10.
Inasema inasema tena nitaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, naye mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70.
Naam. Yes. Ndio. Aha. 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 Ndio. Naam. Ndio.
Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli, mfalme wa Babeli.
Atamwadhibu nani? So after God's indignation, baada ya Assyria, Babylon, Greece, Medo-Persia mpaka to the papal Rome, at the end wakishamaliza kazi ambayo Mungu amewapatia, at the end hasira ya Mungu inatani kwa hao wanyama.
Wanyama,
Hasira ya Mungu inageuka sasa, inatoka kwa watu wake inaelekea hao wanyama.
wanyama.
So what happened is here. 2520 plus 723 inatupeleka mwaka gani?
1798.
1798. Na tumeangalia kwamba baada ya hizi kingdom kumalizana kutrade watu wa Mungu, ni kwamba hasira ya Mungu inageukia hizo kingdoms.
Hilo
So inamaanisha at 1798, at 1798 lazima tuone yule mnyama alikuwa anatumika kutrade watu wa Mungu, Mungu akimgeuzia hasira yake. Na nini kilifanyika 1798?
The papacy received a deadly
Papacy receives a deadly wound. Papacy. Deadly wound. So this is the northern kingdom, the host. What about the sanctuary ambao walikuwa ni the southern kingdom? So southern kingdom walikuwa scattered in year 677 BC. 2520 plus 677 BC inatupeleka mwaka gani?
1844.
1844. 1844. Tukaambiwa kwamba after wameweza kupatwa na mambo haya yote, Mungu atafanya kitu ambacho kinaitwa nini? Gathering. So at 1844 tukaanza kuona kitu ambacho kinaitwa gathering, na ndio maana Israeli ya kiroho ikakuwa gathered, the Seventh Day Adventist Church, Israeli ya kiroho. So wakati wa mitume, during apostolic time, inamaanisha walikuwa in this indignation ilikuwa bado inaendelea, ilikuwa inaendelea.
Naendelea.
Nisomee James 1 verse number 1. James 1 verse number 1. Yakobo 1 mstari wake ni wa kwanza.
Biblia inasema Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo na kwa kabila 12 waliotawanywa salamu, salamu, salamu,
Ndio. Ndio. Kwa kabila 12 waliotawanyika.
waliotawanyika,
Kwa hivyo inamaanisha wakati wa apostles bado gathering haijafanyika, bado wametawanyika, lakini at 1844 ndio tunaona gathering imefanyika.
ilikuwa imetawanyika, Imefanyika.
Umeona? Haya. Tuende katika kitabu cha Isaya 7. Mimi nashukuru sana Biblia kwa sababu Biblia iko very accurate. Ni kitabu isiyokuwa na mashaka. 7:8 kitabu cha Isaya.
Inasema
Tukienda na principle ya kwamba God declares the end from the beginning. Sasa tunataka tuangalie the beginning of 2520 and then tuone kama hiyo principle inajirudia at the end. Tuone Mungu alideclare nini at the beginning of 2520. Twende.
Nasema kwa maana kichwa cha Shamu ni Dameski,
Ndio. Kichwa cha Shamu ni Dameski,
na kichwa cha Dameski ni Resini,
kichwa cha Dameski ni Resini.
na katika muda wa miaka 65
Na katika muda wa miaka mingapi?
na mitano Efraimu atavunjika vipande vipande
65. Twende. Efraimu atavunjika vipande vipande.
vipande vipande.
So hii chapter ina concern, Isaya anaandika wakati kulikuwa na a civil war. Kulikuwa na a civil war between the northern kingdom and the southern kingdom. Sasa the northern kingdom walikuwa wameconfederate na Assyria. Walikuwa wameungana na nani? Na Assyria ili kuenda kuvamia the southern kingdom. Lakini Isaya anaandika hii akimstrengthen mfalme wa the southern, akimwambia usiogope, usiogope, maana baada ya miaka 65 Efraimu atavunjika vunjika na hatakuwa taifa tena, hatakuwa taifa tena.
Siogope. Tena.
Sasa mwaka ambao Isaya anatoa huu unabii ilikuwa ni mwaka wa 742 BC, na anatuambia kutokea huu mwaka, anatuambia kuanzia hapa 742 BC itachukua miaka 65 and then Efraimu hatakuwa taifa tena,
742 BC.
Tena.
hatakuwa taifa tena. Na tunaona Assyria wanachukuliwa mateka 723 BC.
3, 3,
Sawa? Haya, tunaona the southern kingdom ambayo ni Judea wanachukulia mateka 677 BC.
77,
Sawa? And then ukiongeza the rate of 2520 hawa inakuja kukuleta mwaka gani?
8,
1798. Hawa ukiongeza 2520 yao inakuja kukuleta mwaka gani?
18, 44,
1844. Sawa. So ukihesabu kutoka hapa 742 BC mpaka mahali hao wanachukulia mateka ni miaka ngapi? Miaka ngapi hapo?
65.
65 years. Kutoka hapa mpaka hapa ni 65 years. Unaona? Kutoka hapa mpaka hapa ni how many years? Utapata ni 19 years. Sawa? Yes, mtumishi.
Kuna swali ndio tukisubtract hivyo, si kuna ile zero hiyo tumeongeza?
Uliza. Tushaongeza tayari. Utapata yes.
Kidogo mtumishi, hapo kwenye tuna subtract, kwani tuna add zero here kwa na hatujavuka AD, si ndio? Kwa mfano kama huku 17 AD ndio tunaongeza zero here.
Wacha tuifanye hesabu manually.
Tusigesi hivyo
Kutoka hapa hii ni 742 BC, si ndio? Na unaenda negative BC.
BC.
So utaona kwamba BC zote ni negative, maana miaka inaenda ikipungua. So itakuwa ni hapa, mtaona kweli ukiandika hapa.
Yeah.
So itakuwa ni unachukua negative 742 BC minus minus negative 677 77 BC. Unaona? So hii inakuja inakuwa nini?
Positive.
Inakuwa positive. So it is the same as 742 minus 677. Inakupea nini?
65.
Inakupea 65. Zote zikiwa ni negative zote upande huu, unaifanya tu inakuwa positive na minus directly. Umeona vile tumepata, mtumishi?
Hiyo ndio vizuri, at least watu wanaona mahali tumetoa 65.
Sawa.
Hata hiyo ingine mtumishi, tukihesabu hii kila sababu hasa kwa hesabu yenyewe ni inakuja 1797 1843.
Oh, 1797.
Si hii ni negative 742, 742, alafu katabu yao inachukua how many years? 25 20. So itakuwa negative 742 plus 25,
Samahani, inaanza 17 723 723.
Hapana. 723.
Yeah. 723 plus 25 20 years.
Yeah.
So itakupeleka ni
1793.
1797.
97.
97.
1797. Na kwa sababu tulikuwa tunaruka namba na yenye huko ilikuwa ni negative, tukaruka 0 ndio tuingie positive. Sasa tunaongeza hii 0 year, tukiongeza plus 1 inatupeleka
1719.
8.
1798. Vivyo hivyo tukiongeza hii 677 plus 25 20 inatupeleka 1843.
1844.
1843. Na hivyo ndio Miller walicalculate ikafika 1843, wakapata disappointment, ndio wakajua ilifaa waongeza 1 ifike 1844.
4.
Ndio maana kulitokea na disappointment in 1843, kukawa na kitu ambacho kinaitwa tarrying time.
Darling
Time.
Sasa hapa kutoka 1844 Seventh Day Adventist ilikuwa organized as a denominated people mwaka gani?
1863.
1863. Na hapo wakaletea ujumbe wa nini?
Wa afya.
Ujumbe wa afya. Kwa hivyo kutoka hapa tunafika mwaka gani? 1863. Ilikuwa organized katika nchi gani? Seventh Day Adventist Church ilikuwa organized katika nchi gani? Ilikuwa organized katika nchi ya Marekani. Haya, tulisema kwamba wakati Isaya anatoa unabii huu, tuliona kwamba kulikuwa na civil war ambayo ilikuwa inahusiana na the Northern Kingdom ambao walikuwa confederate na Assyria na walikuwa wanapigana na the Southern Kingdom. So kulikuwa na civil war. Ukikuja hapa mwaka wa 1863 kuanzia around 1861 through 1863 utapata ya kwamba katika taifa la Marekani kulikuwa na a civil war between the Northern and the Southern America. Kulikuwa na civil war ilikuwa inaendelea Marekani kati ya Wamarekani wa North na Wamarekani wa South. Hiyo ndio ililead kanisa la Waadventista wa Sabato likuwa registered and organized, hiyo civil war. Na kabla haijatokea, Ellen G. White alikuwa ametabiri kwamba kuna vita inafanya nini? Inakuja, and most of you will lose your sons. So unaona hapa ni civil war, northern and southern, and then hapa ni civil war, northern and
Southern.
kutokea 1844 kufika 1863 ni miaka ngapi?
19.
Hesabu vizuri.
Nishahesabu.
Umehesabu vizuri?
Eh.
Sawa. Ni miaka ngapi?
19.
19. Kutoka 742 mpaka 723 tuliona ni 19.
Yes.
Unaona hiyo similarity?
Yeah.
Kutoka 742 mpaka 677 ni miaka ngapi? 65. Na kutoka 1798 mpaka 1863 ni miaka ngapi? 65. Ndio maana tulisema kanisa la Waadventista wa Sabato msingi wao uko kuhusiana na the prophetic time. It is a prophetic movement. Hilo ndio kina establish Waadventista wa Sabato katika Biblia, katika Biblia.
Biblia.
Unaona hii civil war 65 65 19 19, ndio hivyo.
Waadventista wa Sabato inakuja kutokea. Kuna mtu ako na swali? Yes, mtumishi.
Hiyo jina daily.
Hilo jina daily.
Daily.
Kuna mahali nilisoma kwa the writing.
74.
The same same.
Ndio hiyo hiyo.
Si hebu fafanua juu pale walisema sijui it was added by wisdom of men, something like that.
Daily ukisoma katika Daniel chapter 8 verse number 11 utakuta jina limeandikwa daily, then sacrifice imekuwa italicized.
Verse 11.
Ukiangalia daily imeandikwa vizuri, lakini hii jina sacrifice imeandikwa na letter ndogo.
Kidogo.
Manake hii ilikuwa supplied na wale walikuwa na tafsiri, lakini ukirudi on the original text utakuta ni jina daily peke yake ambayo liko.
Na tafsiri.
Tumeelewana? So hilo jina likiwa daily, maana yake ni nini? Maana yake ni paganism.
Sasa ukiongezea jina sacrifice mwisho, will it bring another?
Yes. You will change the meaning. Utabadilisha meaning. Na hii ndio ilikuwa ilileta controversy katika historia yetu ya Waadventista, kwa sababu kumekuwa na controversy nyingi. Watu walikuwa wanachukua msimamo. So kuna wale walikuja wakasema hii daily sacrifice ni ile Yesu alisulubiwa msalabani. So hii text inamaanisha hiyo. Lakini William Miller akasema hii paganism. Daily ina refer to paganism. So hii ilikuwa ni controversy. Kuna wale walikuwa wanasema ni kifo cha Yesu msalabani, lakini William Miller pamoja na Ellen G. White walikuwa wamesema ni paganism. So hii utakuta ya kwamba sasa watu wanachukua a satanic symbol kurefer kwa nani? Kwa Yesu. Hiyo ni one of the controversy. Another controversy was about the scapegoat. Kuna watu wanasema the scapegoat ni nani? Hatujasikia hizo controversy. Watu wa Jumapili. Mtu wa Jumapili anajua scapegoat si shetani, anajua scapegoat ni yeye.
Yesu.
Maana alichukua dhambi za ulimwengu wote akaenda kukufa msalabani.
Msalabani.
Lakini si unaona hiyo inaleta meaning tofauti. Kulikuwa na mbuzi ambaye ni wa the Lord's, then kulikuwa na scapegoat. Scapegoat maana yake ni shetani. Baada ya Yesu kumaliza kazi yake ya kupatanisha na kutakasa hekalu, dhambi zote zitakuja kuwekelewa the scapegoat ambaye ni nani? Ambaye ni shetani. So shetani ndiye atachukua the punishment ya kupotosha ulimwengu na dhambi za kila mtu ziwekelewe juu yake. Umenielewa hapo dada? Asante. Swali lingine? Eno.
Nilikuwa nahitaji ufafanuzi yenye ili mtu wetu aelewe, uniquotie hapo mahali hiyo quotation imesema, na pia hiyo daily inamaanisha ya kwamba ni paganism.
Nilikuwa nimequote early writing 74. Early writing 74. Yes, Moses.
Yeah, another one is in a kitabu inaitwa Woman of Vision yenye umetaja William Miller, page 510 from paragraph 2 to 4 ina explain venye umesema.
Yeah. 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 Thank you. Yes, brother.
Nilikuwa nauliza kama unaweza tupea hiyo quotation yenye Ellen White alitoa prophecy ya 1863.
Ya church being organized in 1863.
Civil War, Civil War.
Nitakutafutia. Lakini nitafuta kwa library. Nitakupatia. Mwingine?
Kulingana na mafunzo ya jana, kuna ulituambia kulikuwa na kalenda ya Wayahudi tofauti na yenye iko sasa hivi, na ukasema mwezi mmoja na Siku 30. Sasa mbona siku hizi tuko zaidi ya nini siku 30 miezi mingine, na pia tuko na mwezi ambao uko na chini ya siku 30? Alafu hii inaitwa sijui Gregorian calendar na kuna ingine sijui inaitwa, kuna sijui Gregorian gani. Sasa Gregorian alikuwa ni mtu ama Gregorian jina ina maana gani? Alafu mwisho unaweza kutuambia matukio ya mauaji ambayo yalifanywa na hawa viongozi walikuwa wanaitwa kina, kuna Nero na wenye walikuwa wanaua Wakristo, yaani ili happen aje? Kama pengine unaweza kuwa na hiyo knowledge ya history, kama pengine umesoma na ukafuatilia.
Okay, asante. Kalenda zimekuwa classified kama tatu. Biblia inatumia the lunar calendar. Biblia inatumia lunar calendar ambaye mwezi mmoja uko na siku 30. Lakini kalenda ya Wayahudi ni tofauti na kalenda ya Kirumi. So kalenda ya Kirumi ilikuwa inaitwa Julian calendar. Ilikuwa inaitwa Julian So mwezi wa saba katika Julian calendar ilikuwa na siku 30.
calendar.
Lakini huyu mfalme ambaye alikuwa anaitwa Julio Caesar akaongeza hiyo mwezi wa saba akaitanisha na jina ya July, Julio Caesar. Alafu hiyo mwezi akaiongezea siku ngapi? Moja, ikafika 30, 31. Mfalme aliyefuatia Julio Caesar alikuwa anaitwa Augustus. Augustus naye akasema hapana, mimi nami mwezi wa nane nitaitanisha na jina langu, akaita August, akaongezea siku moja, ikakuwa 31st. Hiyo ni kalenda ya Kirumi. Lakini tulipofika mwaka wa 1500s ikabadilishwa kutoka Julian calendar ikapelekwa Gregorian calendar. Gregorian alikuwa ni mfalme katika ufalme wa Kirumi. Kwa hivyo naye akabadilisha kalenda ikajiitanisha kwa jina yake. Ni historia, kuna kitu ilifanyika pale, siku 10 zikaongezewa mbele, lakini juma ikabakia hivyo ili kuweza kuendelea na kuweza kuweka hiyo link. So walikuwa wanatafuta nini? Gregorian calendar iko based upon the movement of the sun, mzunguko wa nini? Mzunguko wa jua. So hiyo kalenda inafuata mzunguko wa jua. Sasa kwa nini inafuata mzunguko wa jua? Tuelewe kwamba taifa la Kirumi ndio the originator of Sunday worship. So wakatengeneza kalenda hii ambayo itafuatana na nini? Na mzunguko Jua.
wa jua.
Ndio maana World Cup 2020 kulikuwa na corona, kulikuwa na corona, si ndio? Si ilifaa World Cup isongezwe ichezwe 2021, si ndio? Si ukiangalia hata Premier League zilisongezwa zikachezwa baadaye. Lakini kwa nini waling'ang'ana mpaka World Cup ikachezwa 2020? 2022. Hata Euro ikachezwa hiyo mwaka. Ni kwa sababu Olympic and the World Cup wanafuata mzunguko wa jua. Na ndio maana World Cup ni ikichezwa, ukiangalia wale celebrity ambaye anakuja kuimba ndio hiyo opening ceremony, anakuanga ni mwanamuziki mwanaume? Hapana, lazima awe mwanamuziki mwanamke. 2010 alikuwa nani? Mwanamuziki? Eh? Hakuwa Rihanna. Alikuwa Shakira. Na hizo World Cup zote utakuta ni wanamuziki wanawake, kwa sababu football is more than what you think. Si hiyo mpira watu wanapiga hivi ati unasema ah, ni kuenjoy. Hapana, hiyo ni ibada. Hiyo ni Hiyo ni ibada.
ibada.
So wewe unajiunganisha kwa ibada ya miungu wengine, Mungu wa jua, unapofuatilia mambo ya football. Na kwanza hizo viwanja za football zilikuwa za nini? Because football imekuja 1800s. Lakini kabla ya hiyo hizo viwanja zilikuwa za nini? Sasa najibu swali lako la pili. Zilikuwa za nini? Zilikuwa za persecution sites.
Watu wangekaa katika hizo viwanja, Wakristo wanasukumwa hapo katikati, wanafungulia simba wenye njaa. Simba wanakuwa mtu, watu wanasherehekea na kushangilia. Hizo viwanja zilikuwa hivyo. The stadiums hazikuwa za mpira. So persecution iliyofanyika na kina Nero imefanyika the first and the second century. Na kanisa ambalo lilipitia persecution ni kanisa ambalo linaitwa Smyrna katika Biblia, Revelation chapter 2. Kanisa hilo lilipitia persecution. Na persecution, unapoona persecution, persecution Mungu anaitumia ku purify the church.
Church.
Unaona hapa mkitaka kubaki tu watu ambao mnaenda mbinguni peke yao, leta persecution hapo. Leta persecution hapo. Ama muone lori ya askari imegeuza mlango, imeleta hapa, imerudi nyuma hivi. Hapa watu hawatatoshea hapa. Wale ambao wako half converted watatoroka, lakini wale ambao wanasimamia imani yao ndio watakaa na hao ndio watakuwa safi. So the moment watu wanaingia persecution, kanisa la Mungu linakuwa safi kabisa. Na ndio maana ukienda katika kanisa hilo la Smyrna, wakati Mungu anapeana rebuke kwa Laodicea, rebuke kwa Ephesus, rebuke kwa Pergamo, Thyatira, Sardis, unakuta Smyrna hakuna mahali Mungu amerebuke kwa sababu ilikuwa ni kanisa safi, magugu yote yameondoka. So hiyo kanisa kulikuwa na transition, kulikuwa na transition, kulikuwa na transition ya kutoka kwa Smyrna. Jina Smyrna sijui nini yake, sijui kama nime nini spelling. Ukipata hii jina utapata the root word ikiwa ni ma. Ma inaandikwa aje ili kupakwa na Yesu? Eh? M Y R R, si ndio? Unakuta hii jina ma. So hii jina ma ni harufu nzuri kabisa wale inapakwa watu ambaye Yesu alipakwa. So hii ma inakuwa extracted aje? Hii ma inakuwa extracted kwa mti fulani. Sasa ndio huu mti uweze kutoa hiyo substance ambayo inaitwa ma, lazima ukuwe wounded. Lazima ukuwe wounded, ukatwe, hiyo ikuwe extracted. So ndio jina hili Smyrna, maanake ni kanisa ambalo lilikuwa wounded daily na emperor wa Kirumi. So walipokuwa na wound, kanisa hili likaingia katika kipindi ambacho kinaitwa cha persecution. Great Controversy chapter 2. Chapter 1, destruction of Jerusalem. Chapter 2, persecution. Ni ile kanisa liliundergo persecution. Acha nimalizie kwanza. So Smyrna kulikuwa na transition ndio ingie pa. Shetani ako na njia mbili za kuweza kufanya kazi yake. Ya kwanza ni persecution. Ya pili ni delusion. Delusion ama persecution. Sasa persecution haifavor shetani. Kwa nini? Alipopersecute Yesu aliona kana kwamba anashinda. Maana wakati Wayahudi walisema afanyiwe nini na asulubiwe, historia inasema ya kwamba ile sauti ilisema asulubiwe ilikuwa kubwa kuliko watu waliokuwa present. So shetani alipokuwa anampersecute Yesu alikuwa anajua sasa huyu akifa nishamalizana na yeye, lakini kupitia that persecution yeye akagongwa. So vivyo hivyo anapo persecute kanisa ndio kanisa linakuwa strengthened, kwa sababu Yesu anatuambia kwamba Mbegu ikienda chini ikufe, si inachipuka?
Ndio.
Kukufa kwake inachipuka na itazaa mbegu zingine zaidi zaidi, na hivyo damu ya Mkristo ni mbegu.
Zaidi.
Kwa hivyo unapoua Mkristo mmoja, wanainuka 100 wengine zaidi. Sasa hiyo haifevi shetani. So alipokuwa anafanya hivyo, akabadilisha tactic, akasema "Ah, sitatumia hiyo." So akaleta emperor anaitwa nani? Constantine.
Ndio.
So Constantine akakuja hapa akakuwa half converted kwa hila na akakomesha mateso. Alikomesha kwa njia gani? Alichukua Christianity to be denomination of the Roman Empire. So alipofanya hivyo mateso yakakoma.
Yakakoma.
So alipokomesha mateso, kwa sababu yeye alikuwa ni pagan, so tunaambiwa kitu kilichofuata ni kwamba a pagan flood, pagan flood ikaingia wapi? Kanisani. So ilipoingia kanisani, ndio Sunday law ikatokea, ndio Trinity ikatokea, ndio haya mambo yote tunaona yakatokea. So kanisa hili lilipokubaliana na paganism, Mungu angetafuta another road. Angetafuta nini?
Another road.
Another road, staff in his hand. So kile kilifanyika, alileta kitu kinaitwa papacy. Alileta kitu kinaitwa papacy. Papacy, the main aim ni kunyorosha hawa watu ambao wameunganika hapa, Wakristo na wapagani na wapagani. So persecution, huyo akaanzisha another persecution kwa hawa watu. So akishamaliza persecution kwa hawa watu, akishamaliza hiyo kazi, then at the end anapokea deadly wound. Akishapokea deadly wound, tunaambia tena anafufuka, anafufuka.
Amefufuka.
Yeah, jeraha la mauti akapona, ndio kufufuka. Anapofufuka, kanisa la Philadelphia ilikuwa ni kanisa safi, halina rebuke. Mungu alirebuke, analipongeza makanisa mawili, Smyrna na Philadelphia. So Philadelphia ikaform platform ya Seventh Day Adventist Church. So inamaanisha Seventh Day Adventist Church inastahili iwe pure, inastahili iwe pure church. Sawa? Sasa na wao nao wamecombine paganism and Christianity, Seventh Day Adventist Church. Si huyu amepona jeraha la mauti?
Ndio.
So hasira ni kwa nani? Kwa watu, kwa muunganiko wa paganism na Seventh Day Adventist Church. And then mwishowe Papacy anapokea jeraha la mauti, anakufa milele. Nimekujibu swali yako? Yule alikuwa anauliza persecution.
Mimi sasa nataka niulize, kwa hivyo hawa watu wenye wanadai wameokoka ni mashabiki wa kandanda. Na umesema kandanda ina maana mbaya. Kwa hivyo kama wewe ni mfano wa Man U ama Arsenal. Kwa hivyo sasa uko na ibada ya kishetani pia kulingana na mambo ya hiyo uanzilishi ama historia ya soka.
Mpira it is more than you think. Mpira ni mbaya kuliko sigara. Unakubaliana na mimi ama mkubaliana? Eh? Ninasema hivyo kwa sababu mimi pia nilikuwa affected. Ningetoka hapa Mikinduri ni karibu, ningeenda kama kilomita 10, kwa sababu kwetu ni ushago, ndio uende uone mpira mahali, naenda kilomita 10 na Champions League peak hours wange naanzia saa 5 ichukue 2 hours, huko ni saa 7 saa 8. So ningechomoka niende nione mpira na nirudi.
So iko na addiction. Ni ibada hiyo. Tena ni ibada serious. Then ukirudi kwa founders of those clubs, utakuta ni Freemasons. Ukirudi nyuma ya hiyo club, hata ukiangalia logo yao, utakuta ni za Freemasons. Na wachezaji almost wote ni Freemasons. Kuna mchezaji alitoa ushuhuda aliposainiwa, ni mchezaji wa Kiafrika anatoka Nigeria, aliposajiliwa na klabu moja maarufu, akaletewa mkataba ajoin, akakataa. Alipokataa ikabidi ahamie klabu ingine na kuachana na mambo ya mpira. Alipokutana na Mungu akarudi. So akasema wale watu ni Freemasons. Hawa wenye unaona Cristiano Ronaldo alifungua YouTube channel. Kufungua baada ya siku 2 alikuwa amefikisha 2 billion people. YouTube ikamkataza, wewe sasa huwezi kuwa na channel ya YouTube maana umefikisha maximum, umepita. So you can imagine huyo mtu ni Freemason. Watu wangapi wako nyuma yake? 2 billion. Hata ameshinda washiriki wa Seventh Day Adventist 23 million peke yake. So inamaanisha anawapeleka wapi? Hakuna kitu unaweza kujifundisha kwa mtu kama huyo ati unamfuatilia. Unajifundisha nini kwake? So football ni ushetani. Na any kind of sport ni ushetani. Wenye walianzisha mchezo ilikuwa ni Greek. Greeks ndio walianzisha mchezo. Na katika kipindi ambacho kati ya Prophet Malachi mpaka John the Baptist kuna miaka 400. Kati ya miaka 400 michezo ilikuwa hapo. Mpaka ilikuwa imecorrupt Israeli. Kuhani alikuwa masaa ya kutoa kafara imefika, anataka kuchinja, akisikia filimbi za mchezo anaachana na kafara, anaenda mchezo. Ni historia iko. So michezo ni mibaya, usiingie kwa mchezo. Patie mic. Hapo kwa mpira watu wengi walinyamaza. Halafu sasa unajua saa hii imeharibika kwa sababu gani? Betting imeongezeka juu. Naona. Ulikuwa unakuta mtu timu yake imeshindwa. Unajua mimi nashangaza. Unajua fan anaumia zaidi kuliko mwenye anacheza. Akipoteza. Mwenye akicheza akipoteza hiyo game, mwenye anaumia zaidi ni fan. Juu yule hata akipoteza ashinde analipa. Na analipwa pesa mingi. Ronaldo mshahara yake ya mwaka moja imetosha kurun the economy of Kenya mzima. Ya mwaka mmoja. Alipe walimu, alipe madaktari, alipe kila kitu. Stima ivurutwe, kila kitu iwekwe. Imetosha. So unaona pale ambapo shetani hapo ndio mahali kuna pesa. Kuna pesa. Hapo ndio ameweka kiti yake uwezo. Nasema akampa yule mnyama kiti chake cha enzi na uwezo ni pesa. Na by the way ndio purpose aweze kuongoza dunia mahali tunaelekea. Lazima awe na control kwa vitu ngapi? Mbili. Kitu cha kwanza lazima aweze ku enforce the law. Kitu cha kwanza lazima aweze ku legislate the law. So ndio aweze ku legislate the law, anatumia political and judicial legislate. Ku enforce anatumia military ku enforce na anatumia finances ku enforce. Ndio maana Revelation 13 mwisho hautaweza kununua wala kufanya nini? Kuuza. Revelation chapter 13 verse number 15, ili wote waweze kuuawa wasioweza kumwabudu nani? Mnyama. So hiyo anatumia military finance. Finish swali lako.
Asante sana.
Nafikiri hilo ni la mwisho.
Maybe ukiona labda nikitetemeka kidogo,
Naam.
Ni kwa sababu mimi ni fani sugu sana.
Naam.
And you realize that at some point we don't even eat. Hizo vitu zetu zikiruhusu.
Very true. Yeah, true. Yeah.
So I'm the first one to request for your prayer in that line.
Okay.
Maybe it is really imezuia baraka zangu mingi.
Yeah, true.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Sasa hata mwenzangu hapa ameniangalia ukiuliza hiyo swali ya mpira, kwa sababu hata simu yangu iko na hizo maapp za kuwatch game, lakini sasa hizo nazitoa kuanzia saa hii.
Naam. Naam. Amina, barikiwe.
My first question now is about reading the Bible and the spirit of prophecy.
Yes.
Which criteria do you use to marry the two? I would like to know from you. The second one, you talked about a young leader in the Bible, I missed your presentation, eh?
Yeah.
Mwenye aliendea ushauri kwa wazee wakamwambia, pia akaenda kwa vijana. As a good Bible scholar, student, and a SOP, does it have any relationship with what is happening worldwide at the moment? Because you realize, largely we have some young leaders who are following that trend. The last question is still about football. You mentioned that those feelings were used to be for persecution. Can I really get a quote supporting the same? Because I have many followers also. Sisi wote ni mafani.
Okay.
Lakini ukionyesha mtu kitu kama hiyo, saa zingine anaanza kuwa na mtazamo tofauti. Thank you so much.
Thank you.
Yeah.
Swali ya kwanza ni the criteria that you use to study the Bible. First of all, it is not by might or by strength, but it is by the Spirit of who? Of the Lord. Ndiye atakuwezesha katika kusoma. Inamaanisha lazima umuombe Mungu ya kwamba you want to understand the truth and you have that desire. The second time, ukishafanya hivyo, inahitaji uwe na that anxiety ya kusoma neno la Mungu. You want to know a new thing each and every day katika Biblia. Vile unataka kukula chakula tofauti tofauti cha kimwili, hivyo hivyo ndio inastahili uwe na hiyo desire every day that I want to know something today. Na hiyo kitu ambayo unajua, si lazima usome Biblia yote. Today the Bible is simpler to read and understand because you have the phone. Si kuna simu pale. Unajua William Miller alikuwa na kibarua kigumu sana kusoma Biblia na kuleta mafungu yote pamoja. For example, mimi nikitaka kusoma kuhusiana na subject fulani, in fact this Bible, unaona hizi mafungu ziko chini hizi, zinaweza kuwa na maana. Kuna maana gani? Hizi zinakudirect in your study. Ukisoma 1 Peter 1:10, so hapa itakueleza fungu inayofanana na hiyo 1 Peter 1:10. So utaenda pale na ukuta unaenda deeper and deeper and deeper. Hiyo ni jambo la kwanza. Reading about a subject. Then phone ni rahisi. Nikitaka kusoma kuhusiana na sanamu, nina type my phone scriptures on idolatry, inaniletea zote. Ninakaa hapo nasoma. Kitu ya kwanza, soma uelewe the context yenye inasema. Kitu ya pili, memorize. Do what? Memorize. Kuna wengi wameelewa but they have not memorized. Last day things, I don't remember the page, inasema young people have to memorize the Bible to make a wall of scriptures around them.
67 paragraph 2.
67 paragraph, paragraph 2.
Paragraph 2.
So you need That is a defense. Hiyo ni defense in temptation. Na hiyo ndio defense ambaye Mungu anakuwekea. For example, temptation ilikujia for the first time. Ume encounter a temptation for the first time. And then you remember scripture, and then you stand by the scripture. The Bible says, or the spirit of prophecy says that the angel of the Lord will lift a standard. Meaning, mjaribu akikurudia tena mara ya pili, hatakuwa na ile ushawishi aliyokuwa nayo mara ya kwanza. Malaika watakuwa around you kukudefend. Why? Uli resist the first time. Lakini jaribu ikikushinda the first time, the tempter anakuja akiwa na ujasiri. Ukiishinda, the tempter anakuja akiwa hana ujasiri. So hivyo ndivyo unaweza kusoma Biblia yako na the spirit of prophecy. So the spirit of prophecy imekuwa divided into books, biographies, and what? Devotionals, and what? Letters. So devotional, ukitaka kusoma Biblia asubuhi, enda kwa devotionals. Devotional si fundisho ndefu, ni fundisho fupi ambaye itakupatia strength hiyo asubuhi ya kwenda kufanya kazi. So utakuwa una meditate about the devotion. So kuna devotional vitabu mingi, Maranatha, ziko nyingi. So hiyo inapeana the scripture hapo and then unazungumzia. Na wewe unarudi katika Biblia. Hiyo itakusaidia. Ukitaka prophecies and controversies, kuna vitabu za Great Controversy. Ukitaka history, kuna Patriarch and Prophet. So wewe ukiwa mgeni hivyo unahitaji vitabu vitano vya roho nabii, si ndio? Ya kwanza unahitaji Great Controversy. Ya pili unahitaji The Desire of Ages.
Of Ages.
Ya tatu unahitaji Prophet and Kings. Ya nne unahitaji Patriarch and Prophet.
Patriarchs and the Prophet.
Na ya tano unahitaji Act of Apostles.
Act of Apostles. Act of Apostles.
Act of Apostles. And then ya sita, kama wewe unataka kuwa student of prophecy, unahitaji the Daniel and Revelation for reference of historical events. So unahitaji hizo vitabu. Swali lako la pili kuhusiana na ushauri kwa vijana ni kwamba vijana kwa sasa hivi watu wanaowasikiliza ni wa umri wao. Wao wanataka washauriane wao kwa wao. Lakini wewe kama kijana inastahili useek ushauri kwa wale ambao wamekuzidi, wale ambao wamekuzidi, na haswa sana katika imani, haswa sana katika imani. Unatafuta ushauri kutoka kwa hata kama si katika imani, maana kuna masuala ambayo yanatuhusu maisha haya, na lakini watu ambaye labda pia hajajua imani anaweza kuwa anajua. Unajua wazee wa kitambo sana, hata ijapokuwa wako wa imani, lakini walikuwa wanajua jinsi ya kukaa na wake wao vizuri, na walikuwa wanajua jinsi ya kukaa na waume wao vizuri vizuri. Kwa hivyo pia hata yule shosho ambaye si wa imani, pia usimdharau. Kuna kitu ambacho anaweza kukuambia ikafanya nini, ikakusaidia. Hata yule kukaa, ukikaa naye karibu, kuna mambo ambayo anaweza kukushauri yakafanya nini, yakakusaidia. Kwa sababu gani? Yeye miaka yake mingi ambayo ameishi, kuna experiences tofauti tofauti amefanya nini, ameziona. So yeye huenda hajalearn Biblia, lakini amelearn through experience. So anaweza kukusaidia. Then mzazi wako hawezi kukutakia mabaya. Take heed. Take heed. Wazazi wanapokushauri wanaona mambo mengi. Kuna msemo inasema kile ambacho mzee anaweza kuona akiwa amefanya nini? Amekaa. Kijana hata apande Mount Carmel kule hawezi kufanya nini? Hawezi kuona. Hiyo msemo inamaanisha mzee ameona mengi, ameona mengi, sisi bado. Kwa hivyo tukubali ushauri wa wale ambao wanatuzidi katika maarifa, katika miaka yetu. Maana mashauri ya vijana most of the time, sisemi si yote, lakini most of the time, unless ni kijana yule ambaye roots zake ziko katika Biblia, Biblia, unajua mtu kweli ako na understanding. Because Solomon alikuwa kijana lakini si alikuwa na wisdom kupita hata wazee. Na ni kwa nini? Kwa sababu alimheshimu Mungu. So yule kijana ambaye amemheshimu Mungu pia unaweza kumuuliza mashauri. Lakini kijana na kijana na ni wa dunia, usijaribu kutafuta ushauri kutoka kwake. Swali la mwisho ilikuwa ni about football.
Hiyo quotation ya hizo quotes.
Football. Katika Great Controversy, sikumbuki ni page gani. Even ni hapo kwa persecution. Unaona chapter inaitwa persecution, enda kwa hard copy. Sawa?
In the first centuries.
Angalia tu the first century utaipata hapo. Persecution first century utaipata hapo hizo viwanja.
Kuna hiyo ya ushauri wa vijana kwa viongozi, like iko na uhusiano yeyote na mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu nagundua viongozi wengine ni vijana, lakini bado wanapata mawaidha kutoka kwa vijana
Viongozi wa nchi ama
wa nchi.
wanapata ushauri kutoka kwa vijana.
Yeah.
Oh. Ushauri kutoka kwa vijana. Yes.
Kuna penye ulielezea kuna king ambaye aliendea ushauri kwa wazee na kwa vijana, lakini akaamua kuchukua wa vijana wakati aliambiwa baba yake alikuwa anaongeza ushuru.
Yeah.
Wazee wakamwambia apunguze, lakini vijana wakamwambia aendelee kuongeza.
Yeah. Yeah. Ndio.
Hiyo iko na uhusiano kulingana na mambo venye inafanyika katika ulimwengu ya sasa na inaweza tupeleka wapi?
Ya, iko na uhusiano kwa sababu gani? Alikuwa ni Sulemani. Sulemani alikuwa ameongeza ushuru ndani ya nchi ya Israeli. So Israeli walikuwa wanatawaliwa lakini kwa kulalamika. Ni kweli Suleimani alitawala wakati kuna amani, lakini hii amani ilikuja at the cost ya kuongeza ushuru. So kijana yake alipoingia ambaye ni Rehoboamu, sasa alipoingia akataka ushauri jinsi atakavyoweza kuongoza vizuri vizuri. Sasa akaenda kwa wazee, wazee wakamshauri, baba yako alikuwa ameongeza tax, so wewe fanya nini? Punguza tax. Then akaenda kwa vijana wenzake kuwauliza, vijana nao wakasema tunahitaji pesa zaidi ya kurun the economy. So alipoongeza ukatokea hiyo revolt, ufalme ukagawanyika mara ngapi? Mara mbili. The 10 zikaenda juu, then the 2 zikabaki chini zikaachiwa yeye. So hiyo ndio ilikuwa the consequences. So leo hii tuko katika prophetic events such that uchumi wa dunia hauwezi kurudi tena, hauwezi kurudi tena. Ati leo this year ikawa mzuri kuliko next year. Uchumi wa dunia unaporomoka. Ukiangalia sanamu ya Nebukadneza ni dhahabu, shaba, fedha, chuma, udongo. Hiyo ni economy of the world down through the generation. So inamaanisha shetani ataweza kuweka watu wake pale kwa kuhakikisha ya kwamba uchumi wa dunia unafanya nini? Unaporomoka. Na one of the way, raise the tax, get money from the people, and then do not recycle that money back from or back in the economy. Mnakusanya ushuru NHIF, sijui SHA, sijui NSSF, sijui nini, sijui nini, hizo pesa wanachukua. And then kile kinachofuatia unasikia scandal, mtu alienda na milioni 200, mtu alienda na milioni 500, mwingine alienda na milioni kadhaa. And then hautasikia hiyo kesi inaendelea, inaenda kidogo na inakuwa hivyo. Ndio shetani anataka kutoa money from the economy. Why? Itakuwa ni virahisi sana kwa shetani kutawala watu hawana pesa. Ya kusema no buying, no selling, hautakataa. So ataweka pale vijana wadogo. Kama kuna kijana ambaye ni minister, simtaji kwa jina, aliweka tu kadoketi kidogo mahali kutana na pesa, ameonekana mahali Dubai, kuna saa ya milioni 100, hapa na mshipi sijui ya milioni ngapi, unaona? Na hizo pesa zimetoka kwa economy, kwa tax ya wananchi. So shetani haijali kunyang'anya pesa kutoka kwa economy kupatia watu wake.
Labda ya mwisho, hiyo kitu umezungumzia ya kuuza na kununua.
Naam.
Naam.
Bado tuko ile yenye tunaona mambo ya housing sana katika mijini. Na tunaelewa ya kwamba machafuko mingi huanzia mijini. Hata tukiangalia hiyo kesi ya Abrahamu na ndugu yake. So hiyo unaweza tushauri nini juu ya na hiyo mambo? Juu saa zingine naona ni kama inafikia wakati watu tunaambiwa wote tuishie mjini, tukae hizo nyumba. Na mashamba sasa serikali ichukue ifanyie ukulima. So hapo.
Nilisema kitu kama ulifuatilia, nilisema hivi ya kwamba God declares the end from the beginning. And if you want to know anything about the end of the world, you have to go back to the book of Genesis. So kile ambacho tunazungumzia kimezungumziwa in Genesis chapter 47. Mtu anaitwa Yusufu katika nchi ya Misri. Kuna procedures ambazo alichukua, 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 mojawapo na hiyo ambayo unazungumzia ya mashamba. So nyumba zijengwe mjini peke yake. Hata ukienda kule Kisii tulitoka, nyumba zinajengwa, unasikia kuna site ya affordable housing. Ukienda Kakamega unasikia kuna site ya affordable housing. So ndio shetani aweze kucontrol watu, lazima ana control kile wanachokikula. So kile ambacho anafanya, nyumba zinaenda kujengwa, na if you go back very, kama unafuatilia news na unafuatilia bills zinazopitishwa katika bunge yetu, wakati kulikuwa na maandamano ya Gen Z pale nyuma nyuma kidogo, kulikuwa na bill karibu 9 bills zilizokuwa zinahusiana na agriculture. Mojawapo ya bill, na hii ilipitishwa kitambo wakati wa corona, ilikuwa inahusiana na indigenous seeds. Now it is illegal to share your indigenous seed. Mbegu ambayo inaitwa Makueni ni illegal. Kuna sheria ilikuwa inapitishwa kuhusiana na sorghum. Kuna sheria zimepitishwa ya kwamba kama wewe ni mkulima, lazima watu wakuelewe, ukuwe satisfied, yaani uwe na certificate kulima hiyo shamba yako, uwe na certificate, uwe na certificate. So fine ni ngapi? 5 million. Sawa. Sasa inamaanisha wanataka kudirect the mind of the people, ukulima uwe expensive kutekeleza. So ukulima ukiwa expensive kutekeleza, inamaanisha mashamba yatakuwa idle kufanya nini? Kulima. Na kama mashamba yako idle kulima, inamaanisha chakula haitaweza kusustain taifa nzima. So serikali itakuja na rule, kwa sababu mashamba hakulimi, free up land for farming. So ukulima utafanywa na makampuni makubwa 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 makubwa. Wewe unaona ukulima ukifanywa na makampuni makubwa makubwa watapanda mbegu za indigenous? Hapana, watatupandia mbegu za GMO. Kishapandiwa mbegu za GMO, inamaanisha wametucontrol our thinking, wametucontrol nguvu yetu. Ndio maana tutakapofika kipindi cha persecution, hakuna mtu atakuwa na sura akiona mtu akichinjwa. Saa hizi serikali ikianza kuua tu hapa watu, hata watu wasiomjua Mungu watasema hapana, kwa sababu bado wana akili zao hazijaharibiwa sana to that extent. Lakini chakula itakapokuwa control, watu wanalishwa na serikali, system zao zitaweza kubadilika, vile daktari ametuambia, so that kuona mtu akichinjwa, hiyo si shida. Ndio maana tutaingia katika kipindi cha taabu na mateso. So vitu kama hizi zinafaa kutuambia nini? That we prepare, that our salvation is nigh at hand. To prepare. Kwa sababu in Revelation, hii ni mambo ambayo yanafanyika Revelation 17. Tukikaribia 18, Yesu anaonekana. So inastahili kila mtu aweze kujiweka tayari na kuandaa njia zake mwenyewe. Kuandaa njia zake mwenyewe. Mimi naomba niweze kusimamia kwa hapo. Tafadhali, kwa sababu ya masaa.
Dakika 5 zimebakia. Sawa. Within that 5 minutes, uliza swali moja.
Swali ambalo naomba nikuulize ni kuhusiana ama wewe ulikuwa fan wa
Chukua mic.
Nauliza kama wewe ulikuwa shabiki sugu wa kandanda.
Naam.
Hebu tuelezee inafikaje mtu anapenda mechi ama anapenda hiyo nini? Yaani unapenda soka mpaka unafika mahali unaenda unajiua kwa sababu timu yenyu imeshindwa. Alafu hiyo ndio umeguzia mambo ya economy. Sasa sababu serikali inauza mali ya wananchi, tunaelekea wapi?
Asante. I think daktari umesikia swali. Mimi siwezi kusema ni nini kitakachofanyika ndani ya mwili wa huyu mtu mpaka aweze kufanya nini, kujiua, lakini nitasema tu hivi, hiyo mipira nimesema ya kwamba ni ibada, ni ibada, na ibada ya shetani, tujue kwamba shetani alikuja kufanya vitu ngapi? Tatu: to steal, kill and destroy. So katika hiyo mechi unayoitazama, jua ya kwamba you are being destroyed, you are being killed, na mawazo yako yanaharibiwa. Mimi nilikuwa fan na nilikuwa fan wa movie nikiwa kijana. Nyumba yangu nilikuwa nimejaza ma-CD, zimejaa kabisa. Sasa hata nikienda sokoni nikiangalia naona hii niko nayo, nilikosa sasa za kuwatch, zilikuwa zimejaa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu vile nilivyomjua na kuanza kufuatilia mambo yake, vitu zilitoka polepole zikaisha. Mimi nilikuwa fan wa mpira, nilikuwa Manchester, nilikuwa nasema Manchester, simalizie Manchester damu. Hiyo kitu ndio ikutoke kwa mwili, si kwa uwezo wako, sio rahisi. Nilistruggle kwanza, hata nikiingia kwa imani nilikuwa nikimaliza Sabato sinaipita nakuta ni saa 12 nipitie hapo niombe. Lakini ninashukuru kwa sababu gani? Hata nilipooa my mentality ilibadilika, yeah, it changed. Sasa nikaanza kuona seriousness ya maisha. Huenda usione seriousness ya maisha ukiwa single, kwa sababu unahitaji tu 50 ukule mkate moja na ulale. Wewe ikienda sana ni 150 kwa siku, wewe uko sawa, ngoja hiyo siku nyingine. Lakini sasa unapokuwa na familia unapata kwamba majukumu yanakuwa mengi mengi. Sasa unasema hapa nisipokimbilia Mungu hapa kutauma, ya kutauma. So unapoingia in responsibility unakuta kwamba unaondoa hiyo mambo. So kama hujaoa fanya hivi. Kama hujaoa ni utake hii mambo ya mpira ikuondoke. Tafuta ka sasa hiyo wakati wa mpira inakukuta uko katika kazi ambayo ina generate nini? Ina generate pesa. So akili yako inafurahi ama kuna mtu anakasirika akipata pesa. So wakati umepata kabiashara kana kudemand na unaona tu pesa zinaingia, hata ukisikia mpira inaendelea, unasema acha iendelee, iendelee. Na hiyo ndio anxiety yako itaisha kama unasumbuliwa na hiyo mambo na mpira. Mpira ni ushetani. Wana matengenezo, tengeneza upande wa mpira. Mtumishi Collins.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba tu niongeze kidogo kwa hilo jibu ambalo umeweza kupeana.
Naam. Naam.
Nilishangaa sana kwamba from Malachi, the last book in the Old Testament, to Matthew ama kuzaliwa kwa John, it's a difference of around 400 years, miaka kama 400.
Ndio. Naam. Naam.
Na history inasema hakukuwa na nabii.
Kweli.
So wakati nilikuwa nafanya studies zingine hapo nikapatana na hii quotation ambayo nitasoma sentence kidogo.
Naam.
Ni kitabu cha Story of Daniel the Prophet.
Naam.
Pages 190, paragraph number 2. Nitasoma just two statements, alafu niruke the next paragraph, some other three statements.
Naam.
Inasema hivi, ili tuone the seriousness of this thing. It has been stated that history of Greece, Uyunani, fills the time between the prophecy of Malachi and John the Baptist. Imepata kuelezwa katika historia kwamba historia ya Ugiriki ama Yunani inachukua nafasi kati ya nabii Malaki na nabii Yohana Mbatizaji. Naenda katikati, inasema Mungu alikuwa amepea Israeli system ya mafunzo, lakini wao wakaacha. Inasema, but Israel often gave up a God-given system for the teaching of heathen nations. Wakaacha mambo ambayo ni ya Mungu, wakachukua ya mataifa. Kwa sababu ya muda, nitaenda the next paragraph. Inasema hivi, the Greek games were performed in Jerusalem itself. Michezo ya Wayunani ilipata kuchezwa hata Yerusalemu kwenyewe. And the Jewish youth dressed only in the scarf and the broad hat in the imitation of the god Hermes wrestled like Athenian athletes. Na hata vijana wa Kiyahudi walivalia mavazi yaliyomuiga mungu wa Kiyunani anaitwa Hermes, na wakapata kushindana kama mashindano ya Wagiriki. Athens iko Greek. Athens. Unaelewa hiyo point, eh? Kwa hivyo hata wa vijana ambao ni Wayahudi wenyewe walikuwa wanavalia na wanashindana mashindano ambayo ni ya wa dunia. Ninashangaa kwa sababu wanakuwa na music extravaganza. Ni kama mnashindana ni kwaya gani inaimba vizuri. Baadaye mapatikana na vitu zingine. Na uende ikawa pia kwa wana matengenezo tuko na hizo tabia. Lakini sasa hivi ilinishtua. The next statement inasema hivi, it is stated by Dr. Mias that the priest, when the signal was given for the sports, left their work in the temple to watch the games. Makuhani wangesikia kelele kama vile filimbi zina, wangeacha kushughulika na mambo ya kafara katika hekalu, wanaenda kuona michezo. How serious is that? Sio washiriki, ni kuhani. Amesikia michezo imeanza, anaacha kafara na shughuli zingine, anaenda kukimbia kwa michezo. Greek names replaced the Jewish in many instances, even priests intermarried with the Greeks. Hata makuhani walioana na watu wa dunia ambao ni Wayunani. It shows how serious and really mambo na hizi michezo ni za miungu ya kisanamu. In fact, kuna ingine nilisoma inaeleza historia, inasema kabla football ikuwe invented, walikuwa wanakata mtu kichwa, wanapiga hiyo kichwa, ndio baadaye sasa wakaamua kutengeneza mpira. Kichwa ya mtu ndio ilikuwa inakatiwa kafara huko, alafu inaangushwa. So vile inarushwa hivyo, watu wakaanza kuona inakaa fun. Hii kichwa vile inaniliwa, wakaanza kucheza nayo. Baadaye ndio ilikuja kutengeneza mipira ambayo inatumika. So with that history, unajua pia ladies wenye wanavalia trouser, hawajui trouser zilianzia na usodoma. Kama ni mwanamke na unataka kuoa mwanamke mwingine, unajifanya ni mwanaume. Ama mjipata malele, kwanza kama sisi na vitu vingi tu. It's only that we doesn't understand where these things came from. Otherwise, vitu zingine tungeziogopa kabisa. Wenye nao wanasag trouser. Jana yangu nilikuwa nisikie imeanza kushuka, nikashtuka sana. Nikajiuliza, ala, kwa sababu if you sag the trouser, wanaume ambao wamelawitiwa huko nyuma, haungevalia nguo inakufinya, it's painful. So unavalia madiaper, Pampers, so trouser ulikuwa unaiweka inasag. So you can imagine if you understand that history, you will be afraid to be associated with those characters. So I think the very first thing ni information. Kwanza ukielewa the right information and the origin, it ina ring something ambayo itakuonyesha it's really dangerous and why you should avoid it. Mungu atubariki.
Thank you.
SDP 191 paragraph number, okay, 190 paragraph 2 na 191 paragraph number 1. Story of Daniel the prophet. I think it's written by Stephen Asia.
Kidogo mtumishi, nikiongeza kwa hiyo swali, kwa maslaves, kwa sababu wenye walileta ushoga wanaume ni Europeans wakiingia Afrika, wakiingia wa Afrika. Walikuwa wanasema, walikuwa wanafanya hivi for you to, yani ili uonekane kwamba wewe you are under supremacy ya master fulani.
They were all walilawitiwa, so walikuwa na sack trousers. Hata kwa jela walikuwa wanajua hii line hii hao wako na masters, lakini huyu hana master. Yaani it was to differentiate and to speculate those who are under certain master and those who are not under certain master.
Okay. Ningependa tuweze kumalizia mahali tafadhali. Si ndio? Ni preparation day. Tukichelewa tu dakika moja preparation day, we mess up with everything. Si ni kweli?
Mimi sipotezi muda. Nasema tu jambo moja, mtu aende akilitafakari. Mwalimu amezungumza vitu mingi. Tumeona the systems of the world are preparing kuteka watu through food and monetary system. That's why kwa agenda za New World Order kuna agenda inasema 15 minute city, ambayo inamaanisha mahali kwenye unaishi uwe na uwezo wa kutembea kwa dakika 15 unafika mahali kuna city. Kwa hizo by understanding that ndio utaelewa kwa nini kuna affordable housing na kwa nini watu wanakuwa wanashawishiwa waishi mijini. Na sisi ukikuja on the other side, kitabu cha Dada White kinaitwa Country Living, page 32. Haina paragraph mbili, wana paragraph moja tu. Inasema wakati utaona taifa la Marekani limeanza kulazimisha raia wake kufanya ibada ya Jumapili, na sisi tujue ni wakati wa kuondoka wapi? Mijini. Kwa hivyo wale wenye mko hapa na Mungu amewabariki na uwezo wa kiuchumi, unaweza ukajiafford. Wacha kupanga maisha ya mjini, wacha kununua nyumba ya affordable housing kwa town. Nunua kashamba nje ya town, tengeneza kwako, kuwa na shamba unaweza lima chakula. Kama uko na uwezo zaidi, hata ukiweza kuweka borehole hapo itakuwa mzuri. Wacheni kupanga maisha ya wapi? Mjini. Anzeni kujipanga nje ya miji, kwa sababu kuna siku itafika uondoke wapi? Mjini. Asante.
Asante, tuombe. Piga magoti. Baba wetu unayetujali na kutupenda, tunakushukuru. Kwa hakika umezungumza pamoja nasi kwa kutuonyesha historia ya watu wako wa zamani mpaka historia yetu sisi. Tunalokuomba ni ili utupe uwezo na nguvu ya kuweza kusimama katika kipindi hiki. Tunaishi kipindi ambacho ni hatari sana. Manabii na mitume waliweza kutamani sana kuishi kipindi tunachokiishi, lakini ukawalaza. Umetuchagua sisi viumbe tulio dhaifu kuweza kusimama katika historia hii. Tunajua kwamba pasipo wewe hatuwezi jambo lolote. Tunaishi katika kipindi ambacho dunia imeharibika katika maadili. Mtakatifu, kuna wale ambao tumekuwa addicted kwa michezo ambayo ni mpango wa shetani wa kuwaondoa vijana katika kweli yako. Tunakuomba msamaha na tunasema ya kwamba ukitupa nguvu, kwa hakika tutaweza kushinda, Mungu wetu. Saidia wale waliolemewa kwa ajili ya mipira. Tunajua mpira uko na nguvu zaidi ya vile tunavyoona, na shetani ameweza kutuma roho zake kwa maelfu na mamilioni ya watu kupitia michezo. Mungu, saidia watu wako tuweze kuokoa katika nafasi hiyo. Tupatie neno lako likaweze kujaa ndani ya mawazo yetu, ndani ya mioyo yetu, ili kwamba tuweze kukupendeza, kuweza kuwa watu ambao ni wa nuru katika ulimwengu huu. Tunapofumukana kwa ajili ya kwenda nature walk, uweze kuwa pamoja nasi, tuwe ulinzini mwako, na hata tujalie tuweze kurudi kwa ajili ya maandalio ya Sabato. Sifa na utukufu zitakurudia katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.